Ina watu, si ndio? Yanga ina watu eh? Ukizungumza best comedian nchi hii unamtaja Mboto. Wasanii wote wazuri wako Yanga. Mboto, hawa unaona ni mashabiki wa Young Africans ambao kwa shauku kubwa wana hamu wasalimie, alafu wewe sasa utuongozee msafara ambao umekuja nao Watanzania ambao wamekuja hapa waweze kujua ni kina nani na waweze kusalimia Watanzania. Karibu.
E bwana, kama Yanga ingekuwa chama cha siasa, yani naona kabisa nachukua kura zangu, huyo naondoka. Maana ukawii kusema Yanga oye, maana wanasiasa hao. E bwana, hapa kuna wale mapacha walipanda hapa na goma moja la Kizalamu, sijui wameinama wameinuka, ai jamani, wote tunasema ai. E bwana, wameinama wameinuka, jamani, wanaona aya hao jamani, jamani. Yaani ukiwa Yanga hizi hazikunjiki vizuri, muda wote uko hivi. Unaweza ukawa ujala, lakini hizi zikawa bado ziko hivi hivi. Yanga we, kura kwa Yanga, nikajua uchaguzi. E bwana, kikubwa ni kwamba tuna jambo letu siku ya Jumapili, au sio? Maneno sio mengi, ila mpira mwingi, au sio bwana? Yule jamaa anasema unasemaje? Nasemaje? Aribie. Nasemaje? Maneno kidogo, kombe kubwa. Yaani ndio Mtanzania wa kwanza nitakayepiga picha na kombe. Wameenda mara kibao, wameenda wamerudi, mimi nawaona wazururaji tu. Eti mtu anakwambia oh, kuna historia. Ukumbuki historia, unazungumza historia kitu gani? Kama unazungumzia historia, maana yake hata Mohamed Ally mimi leo siwezi kumpiga. Rashidi Matumla siwezi kumpiga. Si historia? Si walikuwa mabingwa wa ngumi? Sasa hivi tunazungumzia historia, tunazungumzia kesho kutwa. Sie tunaongelea jambo la kesho kutwa, nyie mnaongelea oh, mwaka 93 sie tuli lini, saa ngapi, ilionyeshwa na nani? Azam alikuwepo? Azam alikuwepo? Baraka Mpenja alikuwa anatangaza? Msemaji wao alikuwa na? Yaani kuna vitu ukijiuliza, yani we unaona kabisa kwamba Yanga we, kura kwa Yanga eh? Kuna muda najisahau, maana sio wengine wanasiasa, mi mbunge. Kuna mtu kaanguka na tawi sasa hivi kaanguka, ndivyo walivyoanguka Kolos. Kolo mmoja wakiwa wengi, Kolos, Kolos. Wale, kuna rafiki yangu mmoja Mzalamu amewaita madunduka. Ukilisikia dunduka, dunduka dude fulani hivi, yani alieleweki. Siko peke yangu, niko na wasanii wenzangu, sio mmoja, wako wengi. Wengine tukawaambia huku msije mtajaza watu, na watu tunaotaka wakajae uwanja wa Taifa, si ndio? Ili dude linahimili. Kuna watu wana nyama ali, watu wana nyama. Kuna watu wamekaa pale, kuna mtu ukimtazama unasema yes, naona mama. Alafu huyu mama ana doto wake huyu mama mpashi huyu. Nyie kina mama mapacha mjoeni kuona watu wazima wamefikia ukubwa huu na bado mapacha. Pacha mwenziwe yuko wapi? Basi hiki kitu ni kikubwa sana cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hakuna jambo ambalo linawafanya wamama hakuna jambo litawafanya kina mama wakae sawa kama Yanga. Huwezi kuwa Yanga alafu eti ufe mapema. Hawa kina mama mapacha hawa. Mama simama hapo mama. Huyu Kulwa yupi?
Jamani, mi naitwa Asnati aka Paka Mtundu alinishindidali, ukipenda utaniita vituko vya makusudi. Nasema hivi, wale USM wajiandae, maana hapa tunasema kama kalambwanda kama kafashoga, mtu akija pale kwa Mkapa. Na siku hiyo msiba wa shoga utakuwa hauna matanga, matanga utaweka kwao huko Afrika Kusini.
Umesikia eh? Mama Kulwa Doto.
Mimi Kulwa.
We mama Doto.
Mimi naitwa Husna aka Defender Kibaka Ombi Lift hata siku moja. Unaambiwa Yanga moto wa gesi hauzimwi kwa kupulizwa. Unaambiwa hivi, tunatumbua majipu sembuse au vipele, tunawaambia pisha mbele. Ni Jumapili moja patawaka taifa. Unaambiwa hivi, nyumba ya mwenzio usiingie usojuu, utafikiri shoka la buchani.
Eh bwana, nasemaje?
Yanga ni moja tu, ogopa matapeli.
Asante.
Yanga ni moja tu, ogopa
Moja. Matapeli, ngoja kwanza. Anaitwa Privadinho. Privadinho, hawa mama wanauza maji. Lakini pamoja na hayo yote mpaka kufikia umri huu kwa sababu ya Yanga. Huwezi kufika umri huu wewe pacha, umewahi kuwaona pacha wazee? Wapi? We dunduka, kuna pacha mzee? Unaondoka mapema. Nawaambia madunduka, kama mko mapacha madunduka, tokeni haraka, njoeni huku haraka, muda ndio huu. Kina mama wanauza maji wamepata pesa yao hapa 10,000 10,000. Bi Asnat na Bi Asna, Bi Husna na Asnat, au sio? Wale pale pacha nani na nani? Mwantumu na nimesikia kama Mwantumu. Eh bwana, hebu njoeni kwanza. Mnaweza mkapata baraka na nyinyi mkazeeka nao. We Asma, huko kuna Asnat. We unaitwa nani?
Mahasna.
Mahasna. Huko kuna Husna. Kuna Husna, Hasna, Mbotna. Eh bwana,
Kama Kiarabu vile.
ndio hivyo.
Yalla.
Mimi naitwa Mbotna, kina haya Mbotna wenzangu tokeni. Bwana, hawa wanahitaji jezi. Na wanasema jezi kwa hapa hazikubebwa, lakini nafikiri anawapa hela aje. Mama basi basi mama basi mama. Mama we basi mama. Oh. Asanteni sana kina mama, mimi naomba niwaruhusu mushuke Husna, Hasna na Butna, Hurna, Yagna. Sisi Yanga tunaitwa Yagna. Kina mama hawana mbambamba. Jamani, jambo letu kubwa ni siku ya Jumapili, au sio? Tuende kwa wingi na tukifika uwanjani hakuna kukaa. Kuna dada yangu anaitwa Sakina Walioka. Sakina Walioka. Ukimtazama kwa oga unaweza kusema ndo waziri wa michezo. Kumbe wapi? Kuna dada yangu mwingine mnatakiwa mje huku. Brenda